Sasa huku mara unamchukua, unamtoa yule namba 3 Mohamed, unamuingiza nani huyo, na ambaye huyo tena juzi, unajua yule mtoto sasa hivi akishaanza kujichubua, yule kama Yanga kumuuza wamuuze tu yule Mkongomani. Wamuuze tu. Hana faida kwa sababu ule mpira anaficha uso. Mpira unapita katikati ya miguu yake. Yaani kama vile anaogopa kubabuliwa na ule mpira, ataharibu uso wake. Huu sasa hivi kama kuna timu wote wamtoe tu. Si mchezaji wa kucheza Yanga kwa sasa hivi.
Amehitimisha hatua ya makundi kwa ushindi wa bao 3-0 katika uwanja ambao pale maeneo ya visiwani Zanzibar katika dimba la New Amaan Complex ambapo jana Young Africans ilicheza dhidi ya JS Kabylie mpaka dakika 90 za maamuzi Young Africans bao 3 na vijana JS Kabylie walikuwa hawajapata kitu. Young Africans walikuwa kwanza kabisa kujipatia bao kwa mkwaju wa penalty, si ndio? Likifungwa na Depu, bao pekee ambalo lililopeleka Young Africans ndani ya dakika 45 za kwanza wakiwa na uwanja mzuri wa kutakata katika mchezo huu wa siku ya jana. Kipindi cha pili Young Africans pia wakajipatia bao lao la pili kupita tena kwa Depu, eh?
Yeah.
Si ndio, eh?
Yeah.
Ama Shadrack Boka.
Hapana, Boka anashinda ya tatu.
Depu, eh? Depu la nani, Boka la tatu, si ndio?
Yes, yeah.
Yeah, lakini haikutosha na kuwavusha Young Africans kuelekea hatua robo finali labda.
Lakini ni magoli ambayo yalikuwa yanahitajika waliyapata.
Na waliyapata, eh?
Yes.
Lakini malengo hayajatimia.
Yes.
Ama yalitimia malengo.
Ndio yale wanasema mtegemea cha ndugu.
Ufa masikini.
Yes, unaweza
Na msiba masikini hukosi sababu.
Yeah. Kwa hiyo kwangu mimi
Unacheka rohoni?
Hapana, unajua siwezi kucheka. Unajua mimi ni mdau wa michezo.
Nafahamu.
Yes, na moja kati ya kitu ambacho nitazungumza kwa pande mbili.
Yes.
Pande ya kizalendo ni Maslahi mapana ya taifa kwamba ni anguko kwa timu nne zote kudrop katika mashindano haya ya kimataifa.
Maslahi mapana ya taifa.
Lakini kiupande wa kimichezo sasa nazungumzia kifalsafa za kimichezo, kuna kitu ambacho cha kujifunza kwenye haya mashindano. Unajua haya mashindano kuna muda hayahitaji nguvu, wala hayahitaji kelele kelele nyingi wala maneno maneno mengi ya nje ya uwanja.
Watu wanahitaji kazi tuione.
Yes, watu wanahitaji kufanya kitu ambacho kitaenda kuleta faida ama impact katika mchezo wa mpira wa miguu. Young Africans wanaenda kwenye mchezo wao dhidi ya JS Kabylie ambao ni mabingwa, wana zile medali 28, yani mabingwa mara 28 wa mashindano tofauti tofauti.
Okay.
Kwa hiyo kitu ambacho huenda Young Africans walikitarget, huenda walikuwa uwanjani wanacheza, lakini akili ilikuwa kule nazungumzia Misri, exactly, katika uwanja wa timu ya Al Ahly, uwanja wa nyumbani wa Al Ahly.
Akili. Misri. Ahly.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huenda pia kimeruzi concentration. Unajua wachezaji wa Young Africans walianza mchezo vizuri, lakini pia JS Kabylie walicheza vizuri kipindi cha kwanza. Kuna nafasi nyingi ambazo Young Africans walitengeza. Kama ni goli tu, nilikuwa naamini kwamba Young Africans goli tatu wangepata kwa namna ambavyo mchezo ulikuwa unaenda. Japokuwa kuna makosa ambayo yalikuwa yanafanywa ya wazi ya Young Africans kupata magoli mengi kipindi cha kwanza.
Wanashindwa kutumia nafasi zile.
Yes, kuna nafasi ambazo zilikuwa zinaonekana hizi ni za wazi, kwa sababu moja kati ya makosa ambayo yamezalisha magoli kwa upande wa Young Africans, tuwe wa kweli tuzungumze, ni zile bounce ambazo au makosa ambayo alikuwa anafanya JS Kabylie wenyewe mara nyingi sana, takriban kama mara tatu au mara nne, JS Kabylie walikuwa wanapoteza mipira wenyewe. Tumeona kitu ambacho Young Africans walikuwa wanachukua mipira wana pressing, hata goli ambalo limepatikana na Shadrack Boka ilikuwa ni pressing ambayo alichukua mpira katikati wakaja akampa Shadrack Boka mpira, watu wakaja kupata goli ambalo limepatikana la tatu. Kuna mipira mingi, hata angalia pressing ambayo imefanyika kwenye mkwaju wa penalty ambao Pacome Peodoh Zouzoua alipigwa penetration pass ambayo imeenda akachezewa alafu na golikipa, penalty ikapigwa na Depu ikawa goli la kwanza. Kitu ambacho bao la kuongoza.
Bao la kuongoza lile.
Kitu ambacho kwangu mimi naona Young Africans walitarget vizuri matokeo ya mchezo wa jana, waliweza kufanya vizuri. Huenda target yao ilikuwa ni zaidi ya magoli matatu, lakini sisi tulikuwa tunahitaji magoli matatu.
Tatu, yes.
Wanachama, wana michezo, lakini pia mashabiki wa Young Africans walikuwa wanahitaji magoli matatu.
Kama Watanzania sasa.
Viongozi pia namzungumzia injinia pamoja na Arafat ambaye ni makamu wa rais walikuwa wanahitaji magoli matatu.
Arafat Haji.
Na nimeona furaha, yes, furaha ambayo imeonekana kwa viongozi wa Young Africans baada ya magoli matatu.
Watanzania tulihitaji tatu na tatu tulizipata.
Unajua kilichofuata kilikuwa ni nini? Pale Amani. Kilichofuata ilikuwa ni kuangalia live score ya mchezo, yes, mchezo wa
Inaonyesha nini kule Misri? Na kule ziliongoza dakika 7 kule.
yes, ilikuwa ni saba na zilikuwa ni saba za moto kweli kweli kwa Rabat. Kama kuna kitu ambacho huenda wachezaji wa Rabat Kengo watapewa posho basi itakuwa ni mchezo wa jana, kwa sababu wanasema tenki likiisha la mafuta huwa wanapuliza, eh?
Dakika za jioni zile.
Basi jana Rabat, nazungumzia FAR Rabat walipuliza tenki kwa sababu namna ambayo pressing waliokuwa wanafanyiwa na Al Ahly inawezekana ni pressing ambayo ukiangalia kwenye mpira wa miguu huwezi kuona kama ni pressing ya janja janja, ni pressing ambayo Al Ahly walikuwa wanahitaji matokeo, lakini Haikuwa bahati, mchezo ukamalizika kwa 0-0.
Okay.
Sasa safari ya Young Africans ikawa imeishia kwa mchezo wa Yanga. Maana yake sasa Yanga walishamaliza kazi yao, kilichobaki ni
Kuwatazama, kuombea dua wengine kule.
kuombea dua wengine. Na unajua
Afu dua ina mara mbili, kupokelewa kwa wakati ama kuchelewa kidogo.
wanasema dua la kunguru, dua la kuku alipati mwewe.
Dua la kuku alimpata mwewe.
Bwana mwewe jana alikumpata dua na imekuwa ni ngumu sana.
Bwana.
Na huenda kitu ambacho Young Africans walikisahau na mimi nataka niwakumbushe kuelekea msimu ujao ni kwamba hii hasara ambayo amepata mwaka huu ya kushindwa kwenda robo finali kwa kutegemea mtu mwingine, basi anatakiwa wajifunze pia Simba Sports Club, lakini pia wajifunze, yes, wajichange karata vizuri, kwa sababu kama Young Africans wangekuwa na alama zaidi ya zile, maana tunazungumzia kama mchezo wa jana tu ingekuwa ndio wanahitaji ushindi tu pekee, basi huenda pia ingekuwa ni vizuri zaidi.
Yes. Changa kwa karata zako vizuri kwanza.
Kama unakumbuka, sikumbuki kwenye historia kama Simba wakati anafuzu hatua ya robo finali alishawahi kutegemea matokeo ya mtu mwingine.
Hapana. Kwa sababu zangu sijakuona.
Yes, mara nyingi Simba alikuwa anapata advantage ya mamlaka nyumbani na kumaliza.
Wanamaliza shughuli mapema. Aiza kuongoza kundi ama kupata nafasi ya pili.
Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kuna kitu hapo, kuna experience ambayo inahitajika sana. Unajua, tuzungumze ukweli kwenye mpira wa miguu kama sisi wanasoka, lakini pia sisi kama ni watu wa falsafa za mpira wa miguu. Unajua
Afu umekuwa moto.
hapana, sio ni kawaida kwa sababu mimi leo nimekuja hapa studio nikiwa na maumivu kama Mtanzania ambaye pia niko sambamba na rais wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika Motsepe, ambaye alitakia heri Tanzania kuwa
Yes. Naam. Kama mzalendo. Yes.
Una maumivu.
katika mwenendo mzuri. Motsepe hapana, hana maumivu. Yeye alitakia heri soka la Afrika.
Ah, wewe hapo.
Alikuja hapa wakati anakuja kwenye ziara yake amesema kwamba alikuwa anatamani
Ile iliyopita ile ilikuwa Ijumaa eh?
Yes, ilikuwa ni Ijumaa. Motsepe aliongea neno zuri sana. Alisema kwamba nilikuwa natamani sana finali ichezewe wapi? Benjamin Mkapa. Kama mnakumbuka alisema hilo neno na alifanya jitihada nyingi sana ile finali ifanyike pale.
Mkapa.
Nini ambacho kilikuwa Yes, Simba na Berkane.
Simba na Berkane?
Nini ambacho kimemvutia? Anasema alikuwa anatamani aone full house. Unajua ile full house ambayo inajazwa pale Benjamin Mkapa na Simba pia huwa inaleta taswira nzuri sana ya kuongeza hamasa. Unajua hata watu ambao wanafuatilia hizi fainali zetu, unajua fainali ni kubwa sana, ni mashindano makubwa. Unapozungumzia Confederation Cup na lakini pia Champions League ni kama unazungumzia Europa, lakini pia kama unazungumzia UEFA. Kwa hiyo ni mashindano ambayo yanawekewa uzito mkubwa sana barani Afrika na viongozi wakubwa, lakini watu wakubwa huwa yote kwa yote. Game is over, wanasema tu msimu ujao utakuwa ni msimu mzuri, tujiandae msimu ujao tuone kina Depo ambao wataivusha Young Africans pasipo kutegemea matokeo ya mwingine ugenini.
Bwana, kabla ya kwenda kumsikiza Hadi Shabani Kamwe ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano na klabu ya Young Africans, Domina, upande wako labda Young Africans unadhani ile mechi ya bao 1-1 dhidi ya Ahli labda huenda ikawa imeharibia malengo katika dimba la New Amaan Complex mara baada ya kushuhudia bao sare bao 1-1 na Lini Yanga alisawazisha katika mechi ile nakumbuka kwa makosa ya Shadrack Isaka Boka na Mzize na Baka.
Yes, yes. Ilikuwa Boka pamoja na Baka. Yes, ilikuwa na Baka.
Okay, Domi, labda ile sare ya bao 1-1 ya Young Africans ndio imeharibia.
Wanagongana.
Kwa upande wangu, kwa moyo wangu mkunjufu na pongezi nyingi mimi nazipeleka Jangwani. Kwa sababu tupo kwenye klabu ya Yanga, naipongeza Yanga. Kwanza Yanga wamejitahidi kuwa kwenye kundi ambalo upo na National Ahli, FAR Rabat, JS Kabylie, Yanga unakusanya alama 8. Si mchezo jamani. Yanga wanahitaji kongole nyingi sana kwa hicho walichokifanya. Kwanza Yanga nawapa kongole kwa njia moja, kwa alama 8 walizokusanya, lakini kwa kutimiza malengo yao. Kwenye maisha kila mtu ana malengo yake. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi, wakati makundi yanapangwa alisema malengo yao, wakati msimu huu kabla ya makundi walisema malengo yao wanataka kwenda hatua ya makundi.
Yaani kabla ya kuingia makundi.
Yes.
Malengo yao kama klabu tayari wameyatimiza.
Yes.
Malengo yao kama klabu tayari wameyatimiza.
Hapo ni kiasi gani maana?
Lakini kitu ambacho nakuja hapa nakizungumza, unajua kuna watu, unajua kwa kundi ambavyo la Yanga lilipangwa, nadhani hata humu ndani sisi tuliwahi kuzungumza. Hakuna mtu ambaye aliamini kama Yanga anaweza kukusanya alama 8 kwenye hili kundi. Kwa aina ya kundi ambalo lipo. Upo na National Ahli, mabingwa wa kihistoria, watu ambao wamechukua kombe hili mara nyingi sana.
Sio chini ya mara 5.
Upo na FAR Rabat
Chini
Sio chini ya mara 5. Yaani maana yake Al Ahly wamechukua yes.
takriban mara 11.
mara 10 na yani jumla mara 10.
Mara 11 jamaa.
Ndio maana nimesema sio chini.
Na ndo timu ya kwanza duniani
Yes.
Ndio maana nimeweka sio chini.
ambayo inaondoka na makombe.
Kwa hiyo